Serikali za Kenya na Tanzania zimekubaliana mwafaka wa kuhakikisha kwamba madereva wa masafa marefu wamepimwa kabla ya kufika mpakani. Katika mkutano uliochukua zaidi ya saa 5 eneo la mpakani Namanga, Kenya ilisisitiza umuhimu wa kuhakikisha madereva wanaovuka mipakani wako salama. Kumekuwa na mvutano kati ya Kenya na Tanzania kuhusiana na madereva wa malori haswa wanaopatikana na virusi vya korona. Eneo la mpakani Namanga limeshuhudia ongezeko la visa hivyo vinavyosambaa kwa haraka, huku baadhi ya madereva wa malori wakipatikana kuwa na virusi. Maafikiano ya leo yanatafuta mwafaka mbali na kuhakikisha biashara kati ya mataifa hayo mawili yanaendelea licha ya tishio la virusi vya korona.
Ndio maana tukakubaliana kwamba ngoja hospitali zetu zipime, na wakishapima matokeo yatakayokuwepo Tanzania yatakubalika na upande wa Kenya, na upande wa Kenya yatakubalika na upande wa Tanzania.
The ministry, through the East African Community process, managed to secure two laboratories, mobile laboratories, one of them which will be stationed here. And the CAS has confirmed that to be done from Monday. That way, then we know there'll be no complaints in terms of delays of this test coming out. Upon somebody being tested, it will take only about 5 hours. And so as the driver is having a rest and having tea and having lunch, the results will come out.